Wa marhalati dunya, na cha tatu ni kituo cha kuwepo duniani ambacho hicho ndipo tulipo sasa hivi sisi. Tumeshatumia vituo viwili na tuko kwenye cha tatu. Wa marhalati alqabr, na cha nne ni kituo cha kaburini. Wa marhalatu alqiyama, na cha tano ni kituo cha kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hapo tena wema watalipwa mema na waovu watalipwa maovu, hukumu imemalizika. Katika hichi kituo cha tatu tuliopo sasa, ni rasilimali yake mtu, pumzi zake zinatweta, uhai mzima, ni nafasi yake ya kuweza kupata ama maisha mazuri au mabaya, kutokana na namna gani atakapokitumia kituo hichi. Inna sayyidana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabla an yalhaqa birrafiqi al-a'la, hakika bwana wetu mjumbe wa Mwenyezi Mungu kabla ya kukutana huko birrafiqi al-a'la, kabla ya kwenda zake akhira, kabla ya kuondoka duniani, saala umma almu'minina Aisha, alimuuliza mkewe mama wa Waislamu Bibi Aisha radhiyallahu anha, wakati bwana mtume yuko kwenye sakarati al-maut. Waqala ya Aisha, akamwambia ewe Aisha, kam indi min almal, ni kiasi gani kilichopo kwangu mimi katika mali? Ya Aisha, kam indi min almal, ewe Aisha, hebu tizama uzuri kiasi gani kilichopo kwangu mimi mali ninacho. Faqalat sab'atu dananira ya Rasul Allah. Bibi Aisha akamjibu akamwambia, zipo dinari 7 ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faqala alhabibu almustafa tasaddaqi bihinna ya Aisha, kipenzi cha Mwenyezi Mungu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu kumpa risala hii, akamwambia mkewe Bibi Aisha, zitolee sadaka haraka hizo sab'atu dananir, sab'atu dananir. Wa kanat dinaru yawmaha yusawi 50 qirsha, na wakati huo dinari ni sawa sawa labda tuseme shilingi 20 hivi, ni 50. Thalathatu junaihat wa nisf, ni kama junaiha tatu na nusu tu. Thalathatu junaihatin wa nisf fi baiti rasulillahi, hizo ndizo zilizokuweko mpaka wakati huo katika nyumba ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fi baiti nabii, katika nyumba ya mtume. Hadhihi hiya alqiyadatu alhaqiqiyya, hakika huu ndio uongozi wa kweli kweli. Hadhihi hiya zaamatu sahiha, hakika huu ndio hasa kilingano cha watu kujiigiza. Huyu ndiyo mtume wa Mwenyezi Mungu, yuko kwenye sakaratul maut, alichokiacha nyumbani kwake ni sab'atu dananiri tu basi. Hakuwa yeye katika nafasi ya utume kwa ajili ya dunia, hakuwa yeye kwa ajili ya pato lolote. Anafika kuondoka duniani ana sab'atu dananir ndani ya nyumba yake, na hali ya kuwa dunia yote imemuelekea yeye. Yeye ndiyo kiongozi wa umma katika wakati huo, mtume wa mwisho. Na wakati huo walikuwa wameshashinda Waislamu, dunia imeshawapa uso, imeshawaelekea, wameshapata fathu za Maka na nyinginezo. Kwa hivyo kila kitu kiko mikononi mwao. Thalathatu junaihatin wa nisf fi baiti sayyidina Muhammad, katika nyumba ya bwana wetu Muhammad. Kullu tarika allati tarakaha Rasulullah thalathatu junaihatin wa nisf, mali yote aliyoacha mtume wa Mwenyezi Mungu wakati anaondoka duniani ni hizo tu basi, dinaru 7. Wa ma'a dhalika qala li Aisha tasaddaqi bihinna ya Aisha, na baada ya hayo, juu ya hivyo anamwambia Aisha hicho hicho kilichobakia akitolee sadaka kimalizike chote. Wa ba'da dhalika marrat bihi sakaratul maut, baada ya kumaliza agizo hilo la kumwambia Aisha itolee sadaka dinari 7, bwana mtume akapitikiwa na sakaratul maut, akazimia. Akazimia kitambo, hana fahamu. Falamma afaqa qalila, alipopata kuzindukana kitambo kidogo, Saala wa qala li Aishata, aliuliza tena kumuuliza Bibi Aisha, hal tasaddaqti bidananiri ya Aisha? Je, Aisha, umekwisha kuzitoa sadaka zile dinari nilokuambia utoe? Faqalat ya Rasul Allah, shughli bimaradhika ansani an atasaddaqa biha. Bibi Aisha akajibu, nimeshughulika na maradhi yako ya Rasulullah, kwa hivyo jambo hilo limenisahaulisha, bado sijawahi kuzitoa, zipo ziko pale pale. Fabaka alhabibu almustafa, hapo bwana mtume akalia kilio kikubwa ndani ya sakarati almaut. Waqala, kisha akasema huku anahuzunika kwa ukali, akamwambia tasaddaqi biha Aisha, fanya upesi usitoe sadaka hizo kabla sikukata roho mimi. Kaifa yalqa Muhammadun rabbahu wa fi baitihi sab'atu dananir, vipi atakutana na Mola wake Muhammadi na nyumbani kwake mna dinari 7, mtume mzima Mwenyezi Mungu. Wa fi baitihi sab'atu dananir. La ilaha illa Allah, shay'un ajib, ni jambo la kustaajabisha mno. Kaifa yalqa Muhammadun rabbah, vipi atakutana na Mola wake. Wa fi baitihi sab'atu dananir, na nyumbani kwake mna dinari 7. Sab'atu dananir ista'dhamaha ala nafsi, dinari ni 7 tu amezifanya ni jambo kubwa katika nafsi yake mtume Mwenyezi Mungu. Wa kharaja min ad-dunya kafafan la lahu wala alayhi, akaondoka katika dunia hii mjumbe wa Mwenyezi Mungu mweupe mweupe kabisa, hana chake wala mzigo wa mtu kama anamdai kamkopesha, mweupe kabisa kabisa. Ndiyo maana ukaona heshima aliyoipata wakati masahaba alipomuuliza, man yusalli alaika ya Rasulullah, tuambie kabisa nani atakayekusalia ukiondoka duniani, kwa sababu wewe ndio imamu wetu mtukufu, imamu mkubwa, anta al-imamu al-a'zam, faman yusalli alaika ya Rasulullah? Qala, ndipo mtume aliposema, idha ghassaltumuni, mtakaponikosha nikawa tayari, wakafantumuni, na mkanikafini mkanzika sanda nikawa tayari, fadauni ala shafiri alqabri saa, niekeni katika ukingo wa kaburi kwa muda wa kitambo kidogo. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, kwani wa mwanzo kabisa atakayemtakia rehma mimi ni kipenzi changu Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Thumma jalisahu Jibril, kisha baadaye ndio watasogea hapo wale walio karibu na Mwenyezi Mungu, malaika Jibril wa Mikail, thumma Israfil, kisha baadaye Israfil, wa malakul maut, na pia malakul maut vile vile. Wa baada dhalika qala, baada ya hivyo mtume akawaambia kwa kusema, udkhulu alayya jama'atin wa furada, mtaingia tena kwenye kaburi langu, kwenye jeneza yangu, jamaatin wa furada, mmoja mmoja na grupu ya wengi wengi, wasallu alayya, wala msimweke mtu yoyote kukaa mbele yenu kama imamu. Jamaatin wa furada. Na hivyo ndivyo mtume alivyosalia, watu wakiingia tu jamaatin wa furada, wasallu alayya, mnitakie rehma kwa Mwenyezi Mungu mimi. Mliohudhuria toweni kalima ya kumsalia mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. In kana lil akhlaqi ruknun qa'imun fi hadhihi ad-dunya fa anta al-bani ya Rasul Allah. Al-majdu wash-sharafu ar-rafi'u sahifatun ju'ilat lahu al-akhlaqu kal-unwani. Salla alayka Allah, salla alayka Allah ya alama al-huda, ma habbat an-nasaim wa ma nahat ala al-ayki al-hamaim. Faya amma ba'du faya humat al-islami wa hurras al-aqida. Enyi wenye kuhami Uislamu kama wapo, na inshallah tupo, na enyi walinzi wa itikadi, Isikilizeni kwa makini kabisa kabisa habari hii tunaendelea nayo. Wadufina nabii, akazikwa mtume baada ya hapo. Wa baada ma wudhi'a an-nabiy fi qabrihi bakat Fatima, na baada ya kuzikwa bwana mtume akawekwa katika kaburi lake, alilia mwanawe Fatima sana, mwanamke ndo mwanamke. Li Sayyidina Bilal, wanarejea mazikoni masahaba. Fatima anamwambia Sayyidina Bilal, ya Bilalo, ewe Bilali, kaifa sawalat lakum anfusukum an tad'u rasulallahi fil ard, vipi nyinyi masahaba wa mtume zimekupambieni nafsi zenu kuona sawasawa kumweka mjumbe wa Mwenyezi Mungu ardhini, mmemfukia ardhini? Uchungu, watu wamepazal. Huku Sayyidina Umar anasema mtume hajafa, hajafa, mtakayemsikia anasema kafa nitamkata kichwa, hajafa chochote. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq anamtuliza, anamwambia wama Muhammadun illa rasul. Kenda kwa mpaka ndani, kabla hajazikwa kaenda kumtizama, kafungua uso. Sayyidina Bilal alimtosha, huku Sayyidina Abu Bakar anawatuliza watu wanaodhania kwamba mtume hajafa kwa aya ya Qur'ani, na Sayyidina Bilal Fatima alipomwambia maneno hayo akamtuliza kwa aya ya Qur'ani vile vile, akamwambia poa mama. Ya raihanata Rasulallah Rasulillahi, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ewe harufu njema ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhi ba'atha abiki bilhaqi, walladhi ba'atha abaki bilhaqi, na apa kwa yule ambaye amembaithia utume baba yako kwa haki. Law istata'na an nad'ahu baina as-samai wal ardi la fa'alna, lau kama tuliweza sisi kumuweka baba yako mjumbe wa Mwenyezi Mungu baina ya mbingu na ardhi, tungefanya hivyo, tungemuweka. Lakini sheria ya Mwenyezi Mungu haituruhusu Waislamu, hatuwezi kumuweka maiti wetu tukamtia sumu, tukamuweka duniani watu watakumtizama na hivi na hivi. Mambo hayo kwenye Uislamu hayapo. Ilivyo ni kumfukia tu kwenye ardhi, ni kumzika tu. Law istata'na an nad'ahu baina as-samai wal ardi la fa'alna walakin madha nasna'u, lakini tutafanyaje mama? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan, na hakika Bwana Mwenyezi Mungu ameteremsha kumteremshia baba yako Qur'ani, aya isemayo yakulu fihi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Unaniambiaje Fatima, tufanyeje? Mwenyezi Mungu anatuambia minha khalaqnakum, kutokana na hiyo ardhi nyinyi ndio tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na katika hiyo ardhi nyinyi tunakurejesheni mnapokufa, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na hiyo hiyo ardhi nyinyi ndo tutakutoweni mara nyingine kwa ajili ya maisha baadaye. Sayyidina Umar katulizana, kakubali mtume amekufa, na Bibi Fatma vile vile alikubali kabisa kwamba waliofanya Waislamu ni sawa sawa kabisa, ni makosa kabisa kabisa Muislamu kuwekwa pahala hivi au hata kuwekwa picha yake au sanamu yake wakati amekufa, na kuna hatari ya watu kuiabudia baadaye. Si katika mwendo wa Kiislamu huo abadan. Mwenyezi Mungu wakati alipouawa binadamu wa mwanzo katika ulimwengu, alipoua Kabil kumuua ndugu yake Habil, basi ilikuwa hajui afanye nini. Mwenyezi Mungu alimpeleka malaika kwa namna ya sura ya kunguru. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ile ili kumuonyesha yule aliyeua pale hajui kufanya nini, namna ya kusitiri maiti ya ndugu yake. Alipoyaona yale ndipo alipoona huzuni. Qala ya wailata ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, ole wangu mimi, nimeshindwa mimi kuwa mfano wa kunguru huyu. Ya Muhammad, akamwambia Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mait, ishi utavyopenda katika dunia hii, siku moja utakufa lazima. Na maneno hayo anaambia kila mtu. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, na tenda chochote utendacho, tenda chochote ukipendacho, hakika wewe utalipwa kwa sababu ya kitendo hicho.
Wa ahbib man shita fa innaka mufariquh, na mpende umpendaye, hakika siku moja utatengana naye, mtakosana, ataondoka yeye mwanzo au wewe mwanzo. Ikiwa unapenda mali utaiwacha siku moja, ikiwa unampenda mtu utatengana naye siku moja. Waalam, na pia ninapenda ufahamu ewe Muhammad na umati wako, bi anna sharafa almu'mini qiyamu llaili, utukufu wa muislamu mbele ya Mola wake, hadhi aliyonayo mu'min mbele ya Mola wake ni kisimamo cha usiku, kutenda ibada, kuzungumza na Mola wake, mtu kuswali nyakati za usiku. Wannasu niyamun, watu wamelala, mtu akajikurupusha akainuka akafanya ibada kwa Mola wake. Wa izza almu'mini, na vile vile heshima ya mu'min vile vile istighnauhu anin nas, ni kule kujitosheleza kwa watu, asidhalilike sana, wote akawaona na viumbe wenziwe tu, asimuombe mtu kwa njia namna tena ya kupita mpaka ikawa na mwabudu, asimuogope bila kiasi. Lazima ajiamini kwamba yeye ni kiumbe, yupo aliyemuumba, na kama alivyomfanya yeye mwenzake, na yeye vile vile Mwenyezi Mungu anaweza kumfanya wakati wote akawa kuliko yeye. Istighnauhu anin nas. Naam, hiyo ndiyo hali iliyokuwa sakaratul mauti kwa Bwana Mtume. Haya ni mafunzo ya hakika, hii ni kweli iliyo kweli ya yakini. Hivi ndivyo itavyokabili kwa kila nafsi ya mmoja wetu kupambana na saa nzito ya sakratil maut. Na kwenye saa hiyo yatafanyika mambo mawili: ama itakuwa mtu ataondoka ulimwengu huu hali ya kuwa karidhia na Mola wake amemridhia, au ataondoka katika ulimwengu huu katika hali ya kutolewa roho, katika hali ya kuchukia endako vile vile, kwani kubaya zaidi, na Mola wake amemkaribia, anamleta mbele yake kwa njia ya ghadhabu kubwa. Falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Basi mnaonaje wakati roho inapofika katika nafasi yake ya mwisho kutoka, mtu anapokuwa katika sakratil maut. Wa nahnu wa antum hinaidhin tandhurun, na nyinyi wakati huo mko pale mnamwangalia mtu wenu na mnampenda sana, pengine mnataka atoe japo kuwa kalima moja tu ili mpate kujua mali iko wapi, hazina, documents kaziweka wapi huyu mtu hatuzioni. Mwamtaka atoe kauli kidogo tu, na maspecialisti mmemkusanyia kutoka Ufaransa, kutoka wapi, kutoka wapi, angalau aweze kumsimamisha asende akhira, angalau amfanye aseme tu kwa dakika chache tu basi, ili mpate kuwa naye pale. Wa antum hinaidhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na wakati ule sisi tumeshakuwa karibu zaidi na yeye huyo mwenye kufa kuliko nyinyi mlioko pale mmemzunguka. Walakin la tubsirun, lakini ubaya wa mambo nyinyi hamwezi kuona siri iliyoko pale, ghaib. Falaula in kuntum ghaira madinina, basi mnaonaje ikiwa nyinyi ghaira muhtajina, si wenye kutuhitajia sisi, hamna haja ya Mwenyezi Mungu, mnaona Mungu hakuna, mambo yamekwenda ovyo ovyo tu, ndio hivyo hivyo tu. Ikiwa nyinyi si wenye kutuhitajia sisi, hamkushindwa na sisi, tarjiunaha, basi irejesheni roho ya mwenzenu, in kuntum sadiqina, ikiwa mnayosema ni kweli hakuna Mungu, rejesheni. Tarjiunaha in kuntum sadiqin. Fa amma in kana min almuqarrabina farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Na ikiwa mwenye kutoka roho wakati ule pale ni miongoni mwa watu wenye kukurubia mbele ya Mwenyezi Mungu, amejikurubisha kutafuta radha Mola wake, farauhun wa raihanun, ni furaha na manukato mazuri yanamngojea, wa jannatu naim, na baada ya muda mfupi tu anakwenda kwenye rawdhatun min riyadhil janna. Allahumma ja'alna minhum. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin, na kama alikuwa ni miongoni mwa watu wema, amani iliyoje kwa watu wema, amani iko juu yako, anaambiwa na malaika, wewe ni miongoni mwa watu wema. Wa amma in kana min almukadhibina ad-dallin, na kama alikuwa yeye ni miongoni mwa wakadhibishao wapotevu, fanuzulun min hamim, karamu yake ni maji ya moto, jahannam inamngojea, ndicho kitu kilichoandaliwa. Wa tasliyatu jahim, na ataingia kwenye moto wa jahannam. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin, hakika mambo haya ni haki ambayo ni ya yakini. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi kama umezindukana mtakase Mola wako na kumtukuza Mola wako aliye mtukufu. Hivi ndivyo hali itakavyokwenda. Mbaya atapambana na ubaya wakati huo, Tena ila yaumul qiyama anaendelea kwa ubaya tu. Na mwema hapo ndiyo siku ya kupumzika kwake. Dhiki yoyote aliyopambana nayo duniani, siku ile Mwenyezi Mungu atampumzisha. Unapata masimulizi kama haya ili kama kuna yakini yoyote imepungua kwenye moyo wako, imepungua, unamdhania Mwenyezi Mungu vibaya na umesahau mambo ya kiakhira, umeshughulikia zaidi duniani, hii itakufanya uhuwike, na hasa ilivyokuwa umo katika saumu, umo katika ustadhi, ustadhi mwenye kulea roho, umefunga. Bila shaka masimulizi kama haya yatakusaidia upande ngazi kubwa sana kuelekea katika jambo la yakini, kuyajua hayo, na uwe tayari kujiandalia safari hiyo. Wabainama kana sahabatun min rasulillahi, wakati alipokuwa sahaba mmoja miongoni mwa sahaba wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fi sakarati lmaut, alipokuwa katika sakrati lmaut, kalala katika sakrati lmaut, qad hadarathu lwafa, kifo kimeshamhudhuria, wakati wote atakufa. Wa ala baadhi ashabi alhabibi Muhammadin yahdhuruna sakarati mautihi, na baadhi ya masahaba wa mtume wamehudhuria sakrati mauti yake pale, mwenzi wao anatoka roho wako pale, wanamtakia shahada pale na hivi na hivi. Lakini sahabia wa huwa yamut, lakini yule sahaba huku anakata roho, qala sahabiyu fi sakarati almaut, alitamka maneno ya ajabu katika sakrati almaut. Na hivyo ndio kila watu wema unapata ibra wakati ule wanapotoka duniani, unapata ibra yao pale pale. Alitamka maneno ya ajabu, maneno ambayo waliohudhuria kwenye sakratul maut hawakuweza kuyafasiri, walishindwa, kumpelekea mtume ayafasiri. Qala laitahu kana jadidan, watu pale wamemshughulikia, wanamwambia la ilaha illa Allah. Yeye alipozindukana alitoa kauli akasema, laiti kama ingelikuwa mpya, bora ingelikuwa mpya. Thumma akhadhathu sakra, kisha baadaye sakratul maut ikamchukua pale pale akazimia tena. Halat ba'daha fikra, kisha baada muda mdogo akapata tena fahamu yake mara ya pili. Faqala, safari hii akatoa tamko jingine, laitahu kana baidan, laitani kama ingelikuwa mbali bora. Walioko pale nini, lakini huyu wameshika kumwambia la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, sema la ilaha illa Allah. Thumma akhadhathu sakra, kisha baada ya hapo ikamchukua tena sakratul mauti. Aqabatha fikra, baada ya muda mdogo ikamjia tena fahamu vile vile. Thumma qala laitahu kana kamila, mara ya tatu akasema laiti kama ingelikuwa mbali bora, bora ingelikuwa mbali. Thumma tabat ruhu ila Allah, kisha hiyo nafsi yake, roho yake maskini ikaelekea kwa mwenye Muumba, ikatoka. Waliokuja pale kumhudhuria kwenye mauti yake hawakupata ufumbuzi nini maana ya kusema laitahu kana jadidan, laitahu kana baidan, laitahu kana kamilan. Ma huwa alladhi laitahu kana jadidan, wama huwa alladhi laitahu kana baidan, wama huwa alladhi laitahu kana kamila. Innaha shafaratun thalath, hakika hayo ni mafumbo matatu. La yaqdiru ala halliha illa an-nabiy al-ma'sum, hawezi kuyafumbua yoyote ila mtume wa Mwenyezi Mungu tu aliyelindwa na Mwenyezi Mungu, mwenye kupokea habari za ghaibu kwa Mwenyezi Mungu. La yaqwa ala halli hadhihi thalathini thalatha, hakuna yoyote mwenye nguvu ya kutegua mafumbo hayo matatu illa nabii almuha ilaihi min qibali allami alghuyub, mwenye kupata wahi upande wa huko wa allami alghuyub. Warajaa alashabu ila sayyidina wa ustadhina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wakarejea masahaba mpaka kwa bwana wetu na mfundishaji wetu, mwalimu wetu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wa akhbaruhu bima sami'u, na wakampa habari kwa waliosikia kwa sahaba wao, kwa sahaba mwenzi wao. Faqala lahum alhabibu, bwana mtume baada ya kusimuliwa hayo, qala, akasema kuwaambia, atadruna madha qal, mnakijua nini kakisema mwenzenu yule? Wa madha yuridu an yaqul, na anakusudia nini kusema vile? Walimadha qal, na kwa nini akasema vile?
Qalu ya Rasulallahi Allahu wa rasuluhu a'lam, wakamjibu ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayajuaye hayo ni Mwenyezi Mungu na mtume wake tu. Faqala lahumul habibul Mustafa, hapo bwana mtume akaanza kuwapa habari, akawaambia inna hadha ar-rajula fi yawmin min al-ayyam kana yamshi wa kana ma'ahu thawbun ghairu jadid, basi mwenzenu huyu katika baadhi ya siku mojawapo miongoni mwa masiku aliyokuwa akiishi duniani, alikuwa siku moja akitembea tembea katika ardhi, na alikuwa na nguo iliyokuwa si mpya kuukuu, thawbun fihi ba'dhu albila, analo guo mwenyewe lime baadhi ya marakaraka, mchaniko mchaniko, kuukuu guo. Fawajada miskinan yataasafu min shiddati albardi, njiani akamkuta maskini ya Mungu anasikitika, anatetemeka kwa kali baridi lilipombana, yuhoi. Faatahu thawbahu, yule bwana akavua nguo akampa maskini ya Mungu ajistiri, ajisalimishe na baridi ile. Falamma hadarathu alwafa, basi siku walipohudhuriwa na mauti, raa qasran fi qusuri aljanna, pale pale hajaondoka duniani alianza kuona jumba la ghorfa miongoni mwa majumba ya peponi. Faqalat lahu almalaika, malaika waliomzungukia pale wakamwambia, hadha qasru qasruka, jumba hili ulionalo ni lako wewe, milki yako, umerithishwa. Liannaka tasaddaqta dhata lailatin ala miskinin bithawb, kwa sababu wewe huko usiku mmoja ulimpa maskini nguo. Faqala rajulu, katika sakratil mauti yule bwana aliuliza, bithawb, jumba hili ni kwa ajili ya nguo ile kuukuu nilotoa mimi? Qalu naam, malaika wakamjibu ndiyo, kwa nguo ile. Qala inna thawba kana baliyan fama baluna law kana jadidan. Hapo ndipo waliposema, ikiwa nguo kama ile, ikiwa kitu kama kile, Mwenyezi Mungu ananilipa hivi, hata sijafika bado akhera, niko hapa ninaonyeshwa wapi ninakwenda. Laitani kama ingelikuwa nimempa guo jipya, makazi yangu angelikuwa namna gani mimi? Laitahu kana jadidan. Kwenye sakratul mauti ndipo aliposikilikana akitoa maneno laitahu kana jadidan, ya laiti kama ingelikuwa mpya. Laitahu kana jadidan, ya laiti kama ingelikuwa mpya. La shay'a yadhi'u inda Allahi abadan, ufahamu kwamba hakuna chochote kitakachopotea mbele ya Mwenyezi Mungu katu. Akifanya mtu uovu ataukuta, na akifanya jema wallahi hata liwe dogo namna gani ataliona faida yake, ataliona tu. Laitahu kana jadidan idha kana hadha thawbu qadiman, itakapokuwa nguo hii ni kongwe ya tangu na tangu. Wa dhalika dakhara Allahu liya bihi qasran fil janna, na pamoja na hayo Mwenyezi Mungu ameniwekea nyingine badili yake, ananilipa kasru peponi. Fama baluna law kana jadidan, basi nini habari yake, nini habari yetu sisi lau kama nguo ile ingelikuwa mpya. Inna alhabiba Muhammadan yaqul, hakika kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi cha waumini wote anasema hivi, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ittaqi nara walau bishiqqi tamra. Unaishi katika ardhi hii uogope moto wa Mwenyezi Mungu, japokuwa kwa jambo dogo kufanya kama kutoa sadaka kwa kuwatende, mpe mtu, mfuturishe mtu japo kwa kuwatende jioni, japo hilo fanya, na wallahi utaliona ukubwa wake namna gani ulivyo. Usidharau chochote kikubwa na kidogo. Binafsi ya kuogopa moto, Mtume akasema uogope japo kwa kitu kidogo kufanya, alimradi kitu hicho ukiogope sana wewe. La shay'a yadhi'u inda Allahi abadan, hakuna lolote litakalopotea kwa Mwenyezi Mungu katu. Ismahuni ayuha alikhwatu alaiza, hapa itabidi munisameh, munichukulie ustahamilivu. Itabidi nikutembezeni katika bustani hii, bustani kubwa sana, pevu mno. Ndani ya bustani hii tunaoendelea nayo, unajua umekaa pahala gani hivi sasa? Wama adraka ma huna, unajielewa uko wapi hivi sasa, pahala gani?
Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, umekaa kwenye chuo kilichoasisiwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na katika chuo hichi na kupigia mfano kama tumechukuana tunakwenda kutembea katika bustani kubwa, na itabidi nikutembeze kwenye kila aina ya ua, kwenye kila aina ya mti, upate kuchuma hapa na hapa na hapa, uone faida gani ilivyo bustani yenyewe. Nitarejea baadaye katika maneno aloyasema yule sahaba anakata roho matatu, laitahu kana jadidan, laitahu kana kamilan, laitahu kana baidan. Lakini itabidi kwanza nikuzungushe katika bustani ukayaangalie mambo haya ya ushahidi kwamba hakuna chochote kitakachopotea kwa Mwenyezi Mungu abadan, la shay'a yadhi'u inda Allahi abadan. Unapewa kitu kama hicho hali ya kuwa ni spirit uwe nayo katika roho yako. Ukiondoka hapa unaondoka na namna nyingine kabisa ya Uislamu wako na imani nyingine kabisa mpya kabisa, sivyo vile ulivyokuwa zamani. Unapanda katika grade nyingine kabisa ya kumkaribia Mwenyezi Mungu kupata radhi zake. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri faaradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. Wa amma aljidaru, maana wema ndo hauozi. Yaqulu fiha alhabibu almustafa, katika chuo chake Mtume akisema kila mara, albirru la yabla, wema hauozi. Wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi, anaangalia amali za waja wake. I'mal ma shita, fanya kama upendavyo. Kama tadinu tudanu, kama utavyokopesha utalipwa vile vile. Wayaqulu aidan, na pia Mtume alikuwa akisema kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote wana tabia ya kukosea. Wa khairul khata'ina tawwabun, lakini walio bora katika wakoseaji ni wale wanaorejea haraka kutaka toba mbele ya Mola wao kila wanapokosea. Wa amma aljidaru, ama hakika ya ukuta ule aliyousimamisha Al-Khidr wakati alipofatana na Nabii Musa alayhi salam, ukuta ule fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa siri yake ni kwa ajili ya watoto wawili mayatima. Wakana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ukuta ule kulikuwa na hazina yao watoto wale imefichwa na mzee wao. Wakana abuhuma salihan, na siri iliyopo pevu zaidi ni kwamba baba yao alikuwa si mtu ovyo, alikuwa ni mtu mwema mbele ya Mwenyezi Mungu. Fa arada rabbuka, akataka Mola wako, an yablugha ashuddahuma, wafikilie watoto wale katika umri wa baligh. Wayastakhrija kanzahuma, ili ikifika wakati huo uende wakatoe hazina yao iliyofichwa pale. Rahmatan min rabbik, na hiyo ilikuwa ni rehma kutoka kwa Mola wako. Wama fa'altuhu an amri. Al-Khidr anamwambia Nabii Musa, sikuyafanya hayo mimi kwa amri yangu. Dhalika ta'wilu, hiyo ndiyo hakika ya mambo, ma lam tasti alaihi sabra, ambayo wewe hukuweza kuivumilia kusubiri. Kila wakati ukiniambia kwani ukafanya hivi, kwani ukafanya hivi. Hiyo ndio hakika ya mambo ilivyokuwa. La shay'a yadhi'u, hakuna jambo litakalopotea mbele ya Mwenyezi Mungu abadan. Aljidaru kana lighulamaini yatimaini. Siri iliyopo, uwe makini sana kuchukua habari hii, ina faida kubwa sana na wewe pamoja na umma wa Kiislamu wote. Ukuta ule ulikuwa ni kwa ajili ya mayatima wawili fil madina, katika mji fulani. Thumma madha, kisha nini habari iliyokuwa pale? Kana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ukuta kulikuwa na hazina ya watoto imewekwa. Ilikuwa ni safari imekwendwa nabii mursal, mtume ambaye ni mursal, huwa Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam.
Wa abdun salihun, kafatana na mja mwema, huwa al-Khadir, huyo ni Khadir alayhi ridwanullah. Nabiyun min ulil azmi al-khamsa, mtume ni miongoni mwa ulil azmi watano. Kalimullahi Musa, ni yule msemezo na Mwenyezi Mungu Nabii Musa. Wa abdun atahu Allahu rahmatan min indihi wa allamahu min ladunhu ilman, na mja ambaye kapewa na Mwenyezi Mungu rehema itokana na yeye Mwenyezi Mungu, na akamfundisha kutokana na yeye Mwenyezi Mungu ilmu ya batin. Huwa al-Khadir, yeye ni Khadir. Yatawajjahani biamrin min Allahi ila madinatin abad an tudayifahuma, walielekea kwa ajili ya kulifikia jambo la Mwenyezi Mungu mpaka kufikia mji ambao mji watu wake walikataa kuwakirimu kabisa, wamewafanyia unyama.